Naam, e bwana, issue inazidi kuwa ya moto hapa. Tunazungumzia vuta ni kuvute kati ya Mwijaku na Diamond Platnumz. Mwijaku bwana alimcrush Diamond Platnumz baada ya Diamond kutangaza kwamba yeye ndoto yake ni kwamba anataka kuja kuwa tajiri namba moja duniani, ambapo Mwijaku yeye akaja akamwambia kwamba huyu ni mpumbavu, utajiri wake hata asilimia 40 ya Fred Vunjabei haumfikii. Yani utajiri wa Diamond haumfikii hata Fred Vunjabei kwa asilimia 40, alafu leo anaanza kuwaza kuwa tajiri namba moja. Kwanza kabisa Mwijaku amemwambia Diamond ahakikishe kwanza anamiliki vitu kwa jina lake, ajifunze vitu kutoka kwa Fred, then ndo aanze kufikiria mambo ya kuja kuwa tajiri namba moja, kitu ambacho Diamond ameona huu ni ujinga, ikabidi aende akamjibu moja kwa moja Mwijaku akamwambia kwamba cha kwanza usikubali kujikatia tamaa kwenye maisha, kila kitu kinawezekana, mwamini Mwenyezi Mungu na anza kufanyia kazi ndoto zako. Cha pili, mkaribishe tajiri wako popote unapopaamini wewe, tufanye naye mdahalo live wa kuonyesha nani anamiliki nini na nini na ana biashara gani na zinamuingizia kiasi gani na pia benki ana kiasi gani cha fedha ili iwe funzo kwa wengine. Hicho ndo kitu ambacho Diamond alimjibu Mwijaku. Umeona bwana. Sasa Mwijaku bwana, baada ya hapo ni kwamba Baba Levo akaja akamcheka sana Mwijaku. Yani baada ya Mwijaku kujibiwa na Diamond, yani Diamond baada ya kumpiga madongo Mwijaku, basi moja kwa moja Baba Levo alicheka sana na aliposti hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baba Levo alikuja kuposti katika ukurasa wa Instagram wa kwake kumuhusu Mwijaku kwamba amepewa dongo, bosi bwana ameamua muombue Mwijaku na nini na vitu kama hivyo. Lakini hakuishia hapo, kuna posti nyingine Baba Levo amezifuta, lakini kuna moja imebaki, ameandika kwamba kichwa mviringo amepewa za uso na tajiri, alafu akaweka pale emoji za kucheka, yani kwamba kichwa mviringo, Baba Levo anamuitaga Mwijaku kichwa mviringo. Sasa anadai kwamba Mwijaku amepewa za uso na tajiri yake ambaye ni Diamond. Alafu pia katika caption akaandika kwamba asante sana tajiri. Akasema kwamba nilijiona kabisa naanza kuingia kwenye vita na mtu ninayemheshimu sana. Mungu akujalie Fredi. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ni kwamba moja kwa moja Baba Levo bwana alisema alitaka aanze kumsema Fred Vunjabei. Unajua kwamba Baba Levo anaheshimiana sana na Fred Vunjabei, ni chawa, alishawahi kuwa chawa wa muda mrefu tu wa Fred pia. Umeona, yani Baba Levo ameshaokota sana kwa Fred Vunjabei. Sasa baada ya Mwijaku kumpandisha Fred Vunjabei akidai kwamba Fred ana pesa kuliko Diamond, Baba Levo tunajua kabisa kwamba anamuitaga Diamond ni baba yake mzazi. Kwa hiyo Baba Levo alikuwa anataka aanze sasa kumshambulia Fred Vunjabei, adai kwamba Fred Vunjabei ni maskini tu kwa Diamond na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini baada ya kuona kwamba Diamond ameenda ku clear the air kwa Mwijaku, kwa hiyo Baba Levo ikabidi atulie sasa. Maana Baba Levo anadai kwamba alitaka aanze kumshambulia Mwijaku na huyo Fred Vunjabei vile vile kumprotect Diamond. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Au vipi bwana? Lakini sasa baada ya Baba Levo kusema hivyo ni kwamba Mwijaku bwana amekuja tena na sera nyingine. Umeona? Mwijaku amekuja na sera nyingine kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaweka pale kuna ujumbe ambao Mwijaku ameuweka kuhusu hii issue. Amesema kwamba wadau mbalimbali, taasisi za kiuchumi, hii ni fursa kwao, waandae mdahalo kwa ajili ya kitu ambacho amekizungumza Diamond kwamba waandae huo mdahalo ili huo ushindani ufanyike. Umeona bwana? Na amesema kwamba hilo swala bwana lifanyike mnamo tarehe 29 mwezi wa 9 kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba watu wanakalukuleti waone kwamba je, nani ambaye ni tajiri zaidi kati ya Diamond na Fred Vunjabei. Lakini hiyo posti ni kwamba mpaka tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba Mwijaku tayari ameshaifuta katika ukurasa wake wa Instagram, which means kwamba inaonyesha wazi kabisa kwamba Mwijaku labda Fred Vunjabei mwenyewe atakuwa amemwambia Mwijaku kwamba aitoe, hataki kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo huu mjadala kiufupi tu ni kwamba Diamond ameunyamazisha, yani Diamond amemnyamazisha Mwijaku. Kwa hiyo hakuna tena mambo hayo ya midahalo wala nini, naona wameishia hapo. Umeona bwana. So it is what it is. Bwana, hii ilikuwa ni moja kati ya topic ambazo zilikuwa zimetrend sana baada ya kuonekana Mwijaku akiwa anambishia Diamond, Baba Levo naye pia akaingilia kati, Diamond akamjibu Mwijaku, alafu Mwijaku ameonekana kwamba amekuwa akiposti vitu na kuvifuta. Sasa sababu ya Mwijaku kuposti jambo alafu analifuta, watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini anafanya hivyo yani. Kwa sababu kama yeye anajiamini na kile ambacho amekuwa akikizungumza, imekuwaje sasa anaposti alafu then baadaye anafuta?
Naona labda watu ambao yeye mwenyewe Mwijaku alikuwa anaamini kwamba anawapigia debe akidai kwamba ni matajiri kuliko Diamond, inaonekana kwamba wameshamzuia kwamba hawataki hivyo vitu. Kwa hiyo kuna mijadala imeanza kupostiwa huko mitandaoni kwamba je, hivi kweli kati ya Mwijaku na kati ya Diamond na Fred Vunjabei nani ana pesa zaidi? Umeona kuna hiyo mijadala imeanza huko katika mitandao mbalimbali ya kijamii, katika page mbalimbali. Kwa mfano hapa kuna watu wamekuja hapa wamecomment kwamba bwana Diamond anashindwa anamshinda kila mtu hapa Bongo kwa upande wa wasanii na watu wote maarufu. Kuna mtu hapa anaitwa Cox Dawa yao amesema kwamba bwana, yani upande wa nini? Tueleweshe vizuri mnazungumzia nini hapa? Kwa kwamba hao wote wamezidiwa. Okay, haya. Kwa kwamba utajiri wa Diamond Mo anatumia kula breakfast asubuhi. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu akasema kwamba bwana mnampa Fred Vunjabei mzigo ambao sio level yake. Umeona Diamond yuko mbali sana. Umeona kuna wadau hapo wanasema kabisa kwamba yani kama ndo ukiandaliwa huo mdahalo kama the way ambavyo Mwijaku mwenyewe alivyokuwa amesuggest au Diamond alivyosuggest, itakuwa ni aibu kwa Fred Vunjabei, na Fred Vunjabei obviously hawezi akakubali hili jambo litokee kwamba eti watu wamsikilize Mwijaku kweli wakaandae mdahalo ili washindanishwe utajiri kati ya Diamond na Fred Vunjabei. Bwana Fred hawezi akakubali kabisa swala kama hilo. Umeona eh? Kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba hii itakuwa ni kama fedhea kwake. Diamond obviously atakuwa amemzidi mbali sana Fred pesa. Kwa hiyo hii issue ya kwenda kukaa yeye kuandaliwa mdahalo afu urushwe live uanze kuonyeshana kwamba mimi namiliki hiki na hiki na hiki, itakuwa ni jambo la fedhea sana kwa Fred. Kwa hiyo Fred hawezi akafuata haya ambayo Mwijaku anaya promote huko mtandaoni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Lakini wadau wengi tu wamezidi kuweka maoni yao wakiwa wanawashindanisha kweli Fred na Mwijaku kwamba nani ana pesa zaidi bwana. Na comment zimekuwa ni nyingi sana. Comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na swala hilo. Kila mtu amekuwa akiweka maoni yake, kila mtu amekuwa akicomment kile ambacho yeye anachokiona kwamba je, kati ya Fred na Diamond nani ni tajiri zaidi. Haya, kuna watu wengine hapa wamekuja wameweka maoni yao, wamesema kwamba mtu hana kisogo unahangaika naye wa nini? Hapo anamzungumzia Mwijaku kwamba hana kisogo, huwezi kuhangaika naye. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, ila mtoto wa tajiri unafujo, amekuja kuandika hivyo kumhusu BABALEVO. Kuna mtu amesema kwamba bwana, kinamba namba tu, ngoja tuone nani ni bingwa. Kwa mtu amekuja amesema kwamba bwana, kaeni makini na mtu aliyewahi kupata ajali ya kichwa. Ajali ya kichwa huwa haiponi. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Mwijaku alipataga ajali ya kichwa, alipataga ajali akaumia kichwa, kwa hiyo anahisi kwamba labda ana matatizo kichwani. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.